Katika hatua nyingine, serikali imesema itaanza kukamata kumbi za starehe pamoja na makampuni yanayojihusisha na sanaa kuanzia Julai Mosi mwaka huu iwapo yatakuwa hajalipa kodi kutokana na kutokuwa na kibali kama ambavyo sheria inavyotaka, na kazi ya kukamata inafanywa na kampuni ya Yono Auction Mart. Makubaliano baina ya Baraza la Sanaa la Taifa pamoja na kampuni ya Yono yamefanyika jijini Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi wa fedha na utawala wa BASATA Onesmo Kayanda amesema wameamua kuingia mtaani ili kuhakikisha wamiliki wanalipa kodi, huku mkurugenzi wa kampuni ya Yono Auction Mart Scholastica Kevela akisema watafuata sheria na kanuni zinazotaka kufanya kazi hiyo.
Zoezi litakavyokuwa likiendeshwa, mwisho wa siku tuondoke hapa na mtazamo kwamba tunaenda kuwahudumia Watanzania ili sanaa na namna ambavyo wamekuwa wakijitafutia riziki zao katika sanaa ziweze kuwasaidia pasipo kutofautiana, pasipo kukosea lolote, ila katika utaratibu ambao serikali inapendelea uwepo.
Tutahakikisha tunafanya kazi kwa weledi bila kumuonea mtu, kuhakikisha kwamba malengo ya Baraza la Sanaa Taifa yanatimia. Nasi tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza hilo.
Katika kuhakikisha kazi ya ukamataji kumbi za starehe pamoja na makampuni yanayojihusisha na sanaa, Baraza la Sanaa limeamua kutoa mafunzo kwa maafisa wa utamaduni.